Jina naitwa Ana Mkama, natokea huku Kiloleni.
Ndio.
Yaani nikwambia mimi mtumishi, nilikuwa ninaumwa.
Ndio.
Tena nilikuwa ninaumwa sana.
Ehe.
Yaani hata kulala nilikuwa ninalala kwa shida.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nalala nimekaa mpaka asubuhi.
Ndio.
Nilikuwa sipati hata usingizi.
Ehe.
Nilikuwa nikienda hata dukani nanunua karanga nusu mbichi nalala nakula.
Ndio.
Nilikuwa sipati usingizi mpaka nikawa naweka kwaya kwenye redio, ule mziki wa taratibu.
Ndio. Mm. Ehe.
Nilikuwa sipati usingizi.
Ndio.
Nikawa namwambia mama, mbona siku hizi sipati usingizi?
Ehe.
Na zamani nilikuwa napata usingizi.
Ndio.
Basi nikawa naendelea hivyo, naendelea hivyo, nabii, tumbo langu likaanza kuvimba.
Mhm.
Tumbo likavimba, nikawa mtu kama ninanyonyesha.
Ehe.
Matiti yakavimba.
Mhm.
Kila mtaa ninaokaa nasema, wewe dada una mimba.
Ehe.
Una mimba kabisa, wewe una mimba kabisa ya kunyonyesha.
Ehe.
Unaona kabisa na matiti yako, unamzalia mtoto wa pili mwanao.
Ndio.
Nikasema mimi sina mimba, mimi naumwa. Kila ninapoenda hospitali wananiambia nina UTI.
Ehe. Ndio.
Wewe unaumwa, wewe unatuambia unaumwa, wewe una mimba, huoni kabisa hata tumbo lako.
Ehe.
Nikasema mimi sina mimba, mimi naumwa.
Ndio.
Kweli nabii, nikaendelea hivyo na maumivu yangu ndani.
Mm.
Kweli nikawa namuita Mungu naye ninalala ninaomba, lakini hamna.
Ndio.
Siku ya Ijumaa mama akasema twende hospitali.
Ehe.
Nimefika hospitali, kweli nilikuwa ninaumwa hadi nalia.
Ndio.
Mume wangu akawa ananifunga kitambaa huku ili maumivu yapungue, lakini maumivu yalikuwa pale pale.
Yapungue. Mm. Ndio.
Nikasema lakini mimi nina nini mama? Mama akasema twende asubuhi.
Ehe.
Tukawa tumeenda hospitali.
Ndio.
Fika hospitali ya Sekou Toure, madaktari wakawa wamenizunguka kitanda kizima.
Mm. Ehe.
Wakawa wakiniangalia tumbo langu lakini hawaoni ugonjwa.
Mhm.
Wakasema lakini mimi matiti mbona yamejaa kama nanyonyesha?
Mm.
Wakasema mama, sisi hatuoni ugonjwa.
Ehe.
Wakapima vipimo vyote hamna.
Mm.
Kijana wangu akaanza kunitukana, akaniambia mama, nimeharibu hela yangu na kuleta hospitali na wakati sioni ugonjwa wowote.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema mwanangu, usinitukane, mimi naumwa, ninaumwa kweli.
Mm. Mm.
Siku ya Jumapili mama akasema twende kanisani.
Ndio.
Kweli nilipokuja hapa, kweli nilikuta kabisa hamna watu.
Mm.
Tulikuwa tumekaa kule nyuma.
Mm. Mm.
Kaka mmoja akawa ameweka nyimbo za sifa. Zile nyimbo za sifa zilianza kunigusa.
Ndio. Mm.
Nikawa nimekaa hapa nikamwambia mama, lakini mama natoka hapa nimepona. Mama akasema msubirie nabii aje.
Mm. Mm.
Nabii ulipoanza kuomba, nilianza kufunguliwa, nilianza kutapika, yani nikawa natapika lakini natapika mapovu.
Mm. Ndio. Ndio.
Nilienda kutapika mapovu mapovu, kaendelea kuomba, kawa nimeanguka.
Mm. Ndio. Ndio.
Nabii nasema uliponiwekea mkono nilipokea uponyaji hapo hapo.
Ehe. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kutoka siku hiyo mpaka leo unalala usingizi.
Yaani nilipotoka hapa nabii, nilifika nyumbani niko naangalia, nilikuwa napenda kuangalia katuni kwenye TV yangu.
Ehe. Ehe.
Nimekaa ile saa moja saa moja nasikia usingizi unanipeleka.
Saa moja
Yaani hata kula sikula, nikalala.
ukalala.
Nililala mpaka nikaamshwa.
Ehe.
Namshukuru Mungu kwa kuniponya.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Mungu akubariki sana. Unawashauri nini walioko hapa na wengine walioko mbali?
Na ushuhuda mwingine.
Ehe.
Ushuhuda mwingine wa pili, nabii, nilikuwa nikienda kuuza karanga.
Ndio. Ehe.
Ninakanga kilo 2 zangu za karanga, nikienda kuuza siuzi.
Ehe. Ehe.
Nikasema hizi karanga zina nini?
Ehe.
Mbona zamani nilikuwa ninauza na ninalipa na kodi.
Ndio.
Nikawa nimemwambia mami, mama kwa kweli nimechoka. Mama sioni hata wateja.
Mm.
Mimi mama nimekata tamaa.
Ndio.
Mama akasema we mwanangu endelea tu kuuza, utapata.
Mm.
Ulipokosa kesho hautakosa tena.
Ndio. Hautakosa tena.
Nasema nabii, nilipokuja hapa ukaniombea mikosi yote kuanzia 2004.
Ehe. Ehe. Ndio.
Mwanangu alikuwa nijui, mwanangu alikuwa akinitukana.
Ndio. Ehe.
Nikienda kwake, mwanangu naomba unisaidie hata kodi, nimeona nimeuza karanga hata sijapata hela.
Mm. Mm.
Mwanangu ananifukuza, anasema mama toka hapa.
Ndio.
Nikasema lakini Mungu, kama ulinipa huyu mtoto, kuna siku moja atanilipia kodi.
Mm. Mhm. Ndio.
Nasema nabii, nilipotoka hapa nilienda pafika tu nyumbani, nikapeleka maji yangu bafuni kuoga.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ninatoka tu nje namwona mwanangu anakuja kwa
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Kutoka kanisani unafika nyumbani, mwanao anakuja.
Baada ya kutoka kanisani, mwanangu anasema mama unatoka wapi? Mimi cha kwanza nilimwambia mwanangu mimi nimefunguliwa. Mwanangu mimi sina tumbo, tumbo
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Kwa kweli Mungu nikamwona Mungu ananipigania kwenye biashara yangu.
Ndiyo.
Nilikaanga kilo 2 nikapeleka pale kuuza. Niliuza karanga zikabaki 5.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Wakati mwanzo zilikuwa zinabaki.
Mwanzo zilikuwa zinabaki hata siuzi. Kaka mmoja akaniambia, we dada, nyie wahaya mna dawa. Nikasema mimi sina dawa. Hapa nilipokaa kuna Yesu. Kwenye zangu kuna upako.
Haleluya. Amen.
Namshukuru Mungu.
Mungu akubariki sana. Na siku ya leo usiondoke kwanza. Naongeza upako na Mungu akakushangaze. Na ukapokee zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Na ukitoka mahali hapa natangaza mafanikio makubwa, na kama kuna mtu yote alikukataa, na Mungu ananiambia mpaka kwenye familia yako utawasaidia katika jina la Yesu. Nenda kafanikiwe.